Swahili Villa Online TV inamfuatilia kwa karibu zaidi mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu alikuwa anaendelea na ziara zake katika wilaya ya Kahama na alizungumza kama ifuatavyo.
Ili wafanyabiashara wakagongwa na wakahama na wa nchi hii waweze kufanya biashara kwa uhuru bila kunyanyaswa na kunyang'anywa mali zao. Ili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, bodaboda, mamalishe, kila mmoja wetu asiuziwe vitambulisho vya wizi vile, ili tusinyang'anywe mali zetu na TRA kwa kufilisi wafanyabiashara wetu, sawa sawa. Ili tusisingiziwe kesi za uongo, sawa sawa. Na ili mama akienda kliniki apate huduma bila kuinunua, sawa sawa. Na ukienda hospitali kuwe na madawa, sawa sawa. Tutengeneze nchi ya uhuru, nchi ya haki na nchi itakayojali maendeleo ya watu, sawa sawa. Tarehe 28 mwezi huu iwe siku yetu ya kuondokana na manyanyaso haya, sawa eh?
Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akizungumza maneno hayo ambayo iliwagusa mamia na maelfu ya Watanzania waliofika kumsikiliza katika wilaya ya Kahama mjini. Alizungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu kama mlivyomsikia katika hotuba yake ambayo ilijaa furaha nyingi na wananchi kuwa na imani kwamba siku ya tarehe 28 mwezi huu watajitokeza kwa wingi na kwenda kumpigia kura ili kuwa kiongozi wa kwanza katika historia ya Tanzania ambaye atatoka katika chama cha upinzani au Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mazungumzo haya yanaletewa moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina, pamoja na producer wetu ambaye yuko katika studio za Washington DC, Abdul Shatir. Huyu anayezungumza naye ni Dr. Patrick Nigula.